Katika hayo yote unayoyapitia, hiyo unakatishwa tamaa, hiyo umetengwa na jamii, hiyo umetengwa na wazazi wako, hiyo umetengwa kwa sababu ya kuokoka, hiyo unapita kwenye changamoto za ndoa, hiyo unapita kwenye changamoto za watoto, hiyo unapita kwenye changamoto za kiuchumi. Biblia inasema katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Aliyetupenda ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyetupenda, aliacha enzi akashuka duniani ili alete upendo wake katika maisha yetu. Huyu ndiye anayetushindia. Je, wataka kukata tamaa tena? Wataka kurudi nyuma kwa sababu unasemwa vibaya? Kwa sababu eti umetengwa? Kwa sababu eti unadhihakiwa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza kutukanwa. Wewe sio wa kwanza kudharauliwa. Wewe sio wa kwanza kutengwa na familia. Usiumie moyo. Usizimie moyo. Usikate tamaa. Hata kama watakusimanga, hata kama watakutenga, hata kama watakudharau, lakini simama na neno moja tu: katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda ambaye ni Yesu Kristo. Utashinda. Utajuaje nawe kuna mmoja anatiwa moyo anapoona umesimama vizuri na Yesu? Utajuaje kuna mmoja anajengwa anapoona ya kwamba umepita kwenye pito lakini umesimama na Yesu vizuri? Kuna mmoja anajengwa, hivyo naendelea kutia moyo na mimi ya kwamba usikate tamaa. Yesu ana kusudi na wewe, ana mpango mzuri na wewe. Hata kudharau namna gani, hata wakuone kwamba hufai, lakini kitu kimoja kikae akilini mwako: usikate tamaa, kwa sababu dharau hazijaanza kwako. Hata Yesu alimdharau. Aliponya watoto wao, lakini bado alimlipa mabaya. Aliwapa chakula, lakini bado alimlipa mabaya. Na mtu akikudharau mbele ya watu ni kama amekuvua nguo, umebaki uko mtupu kwa sababu ya kudharauliwa. Unavunjika moyo, unakata tamaa, unatamani hata ardhi ipasuke uingie kwa sababu ya ile aibu ya kudharauliwa. Ngoja nikwambie, Yesu alidharauliwa ili wewe upewe heshima. Hebu mwangalie aliyedharauliwa kabla yako. Yeye ukimwangalia ataondoa aibu, ataondoa dharau. Mtegemee Yesu. Wewe sio wa kwanza.